Okay, bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango huu mzima kabisa wa afya, na mimi pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, niko hapa kuletea habari ya moto kwelikweli, na hii ni habari ambayo inatoka kwa mkurugenzi wa lebo ile ya Next Level Music, namzungumzia hapa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Chui pamoja na mpenzi wake wa sasa hivi ambaye ni Paula Kajala. Bwana, hii ni habari ya moto kwelikweli. Basi kisha mtoto kako na mtoto mjomba, mwambie El Chapo yuko on the air akuletea habari ya moto kwelikweli kuhusu penzi hili la Rayvanny na baby mama yake ambaye ni Paula Kajala. Tukumbuke kwamba siku ya juzi mkurugenzi wa lebo hili ya Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia hapa mtu mzima Harmonize ama Rajabu Bakari Tembo, alifanya jambo la kushangaza kwelikweli katika mitandao ya kijamii, sasa katika mtandao ule wa Instagram, likienda kushangaza watu wengi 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 sana katika mitandao hili ya kijamii, kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye Harmonize na bibi mama yake ambaye ni Brianna waliweza kuachana kabisa katika mitandao ya kijamii, lakini jambo hili lilikuwa si la kweli. Tunaona wazi kabisa kwamba mkurugenzi huyu wa lebo hili ya Konde Gang, namzungumzia hapa mtu mzima Harmonize, aliweza kumunfollow mpenzi wake huyo, namzungumzia Brianna, na pia vile vile aliweza kufuta picha zote kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusu picha zote za mlemba huyo Brianna. Lakini tunaona kabisa kwa upande mzima wa Brianna, na ilikuwa ni vile vile, naye pia aliweza kumunfollow mtu mzima Harmonize, na pia vile vile akafuta picha zote kwenye akaunti yake ya Instagram, picha zote ambazo zinamhusu mtu mzima Harmonize katika ukurasa wake ule wa Instagram. Sasa jambo hili limeleta picha tofauti kabisa na limefundisha watu wengine tofauti, na limefanya watu wengine waweze kuiga huu muundo ambao mtu mzima Harmonize aliufanya siku ya juzi kabla ya kuachia nyimbo yake ile mpya kabisa ya mwaka huu ambayo aliachia siku ya juzi katika mitandao ile ya kijamii. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba siku ya leo tunaona wazi kabisa mkurugenzi wa lebo ya Next Level Music, namzungumzia hapa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Chui, naye amefanya vile vile vitu alivyofanya mtu mzima Harmonize katika mitandao ya kijamii, basi naye amefanya vile vile pamoja na mpenzi wake yule ambaye ni Paula Kajala wakiwa kule nchi za nje. Ukipita katika mitandao ya kijamii, katika mtandao ule wa Instagram, ukipita katika page ile ya Instagram ya mtu mzima Rayvanny, ukienda pale kwenye following au ukienda kusearch pale Paula Kajala, utagundua kwamba mrembo huyo hayupo katika page nzima ya mtu mzima Rayvanny. Lakini pia vile vile sio hilo tu, hata ukipita katika page nzima ya Instagram ya mtu mzima Rayvanny utagundua kwamba hakuna hata picha inaonyesha mahusiano kati ya Rayvanny pamoja na mtu mzima na bibi mamake huyo Paula Kajala. Ni picha zote ambazo zinamhusu Paula Kajala katika page ile ya Instagram ya mtu mzima Rayvanny, basi Rayvanny amezifuta zote na kuacha picha za kwake yeye na picha vitu vyote ambavyo vinamhusu Rayvanny peke yake. Hivyo basi hakuna picha yoyote ambayo inamhusu Paula Kajala ama mahusiano kati ya Paula Kajala na mtu mzima Rayvanny. Lakini tunaona wazi kabisa kwamba kwa upande mzima wa baby mama yake huyo, anamzungumzia Paula Kajala, bali naye amefanya vile vile kama alivyofanya mtu mzima Rayvanny. Na yeye ukipita katika ukurasa wake wa Instagram ukisearch pale, ukienda kwenye follow ukisearch mtu mzima Rayvanny, utagundua kwamba hakuna mtu ambaye anaitwa Rayvanny katika page yake ile Instagram, na pia vile vile amefuta picha zote ambazo zinamhusu mtu mzima Rayvanny katika ukurasa wake ule wa Instagram. Ukiangalia jambo hili utagundua kwamba ni jambo ambalo linafanana moja kwa moja na jambo ambalo alifanya mtu mzima Harmonize kabla ya kuachia ngoma yake mpya kabisa hii ya mwaka huu katika mitandao ya kijamii katika mwaka huu 2022 katika mwezi huu wa kwanza kabisa, ikienda kuonyesha wazi kabisa wanajipanga vizuri na kutafuta kiki tofauti tofauti, mradi kupay attention kwa baadhi ya wasikilizaji na waweze kupata attention kubwa kabla ya kuachia vitu ambavyo wameviandaa kwa nchi hii Tanzania. Bwana, hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Rayvanny ameiga kile kitu ambacho kifanya mtu mzima Harmonize katika mitandao ya kijamii kabla ya kuachia nyimbo yake mpya kabisa hii ya mwaka huu katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi watu wameunganisha doti na kusema kwamba labda huenda Rayvanny na bibi mamake Paula Kajala hawajaachana, ila tu anajaribu kufanya kitu cha tofauti ili mradi kupay attention kwa watu, na katika jopo hili la Watanzania, ili mradi kupay attention kwa watu waweze kuwasikiliza na watu waweze kuachia vitu vyao ambavyo wamepanga kuachia ndani ya mwaka huu katika mwezi huu wa kwanza. Bana, watu nakisi labda kuna ngoma ambayo inakuja kati ya Rayvanny katika mwaka huu katika mwezi huu wa kwanza, ndio maana anatishia ama anaonyesha wazi kabisa kwamba yeye pamoja na bibi mamake Paula Kajala wameweza kuachana na mambo yamekuwa ni mengi ni kweli katika mitandao ya kijamii, ikienda kuonyesha wazi kabisa watu hao wawili wamefarakana na penzi lao limekuwa tamati ama limefika mwisho katika mahusiano hao yao ya kimapenzi. Bana, mambo ni moto kweli kweli. Bwana, dondosha comment yako tuambie wewe unahisi nini ambacho kinaendelea kati ya Paula Kajala na mtu mzima Rayvanny katika mahusiano yao na katika jinsi ya kufanya kiki hii ama kufanya jambo hili ambalo linakuja kati Katika mtu mzima huyu Rayvanny. Bwana, kama muda unatoa comment yako, unatoa maoni yako kuhusu jambo hili ambalo tumeongea siku ya leo, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ndio Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.